Mahali ulipo ukuje geto.
Wewe kuna nini?
Bi mkubwa huko anaugua, fanya chapu uje.
What? Sasa nisikilize. Wewe nisubiri hapo. Nakuja. Hakikisha hakuna mtu yote anakuona.
Yaani umeniweka sana mwanangu.
Nisikilize Fiona. Kwa sasa wewe rudi maskani ukanisubiria huko. Nitakuja, sawa?
Vipi kuhusu mission?
Kuhusu mission nitakuja utaongelea huko huko bwana. Wewe nenda.
Sawa.
Kado nao. Sio nakuja mtindo hiyo. Tutangushana pressure.
Hata kutetemeka vado. Wewe mwanaume unaogopa nini? Kaza.
Sio kwamba naogopa. Kwanza hebu niambie umefikia wapi?
Jana nilienda kwa Lazani. Yaani ilikuwa hivi.
Na kwa sasa wako wapi?
Najua nini? Njoo nikupeleke ukawaone.
Richard. Richard. Mama anaendeleaje? Ndugu yangu, naongea na wewe. Mama anaendeleaje? Richard, ndugu yangu. Najua kwamba nimekosea kwa sababu mama ameanza kuumwa tangu kitambo sana. Na mimi sikupata nafasi ya kuja. Ila sasa ndo nimekuja. Ndio maana nimekuuliza, mama anaendeleaje ndugu yangu, na uniambie kitu. Niambie basi, mama anaendeleaje?
Mama yuko ndani na hali yake sio nzuri sana.
Sawa. Na naweza kwenda kumuona?
Hapana, kwa sasa amemeza dawa na amejituliza. Kwa hivyo msubiri mpaka amke.
Du! Kweli hapa kuna kazi ndugu yangu. Basi poa. Acha mimi nichoke. Nitarudi zangu jioni, maana kuna kazi ilikuwa naifuatilia. So we endelea kumlinda mama, endelea kumwangalia, hakikisha unampa dawa kwa wakati, sababu mimi sitarudi sasa. Poa.
Sawa.
Nitarudi zangu jioni. Fresh.
Sawa.
Zingatia kumpa dawa ndugu yangu, sawa.
Mbona umenileta huku? Na wako wapi hao?
Angalia juu.
Nakubali. Kweli wewe ni noma sana.
Kama nilivyokwambia, Hawa ni wadudu wadogo sana, lazima niwafundishe adabu. Mimi ni mganga jembe.
Sasa nilikuwa naona washushe ili waweze kwenda sawa nyumbani, maana pale hawana nguo ya juu na baridi ya saa hii si nzuri sana.
Sawa.
Bajo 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 bajo, uko wapi hapo?
No, no, no.
Da, tuko wapi sasa hapa? Tushuke tuende zetu nyumbani.
Hawakutuona.
Hilo ni tela, ni lenyewe linakuja.
Ndugu yangu, haya sasa ni mauzauza.
Da, mpaka mimi mwenyewe sielewi yani.
Fiona, kuna plani ipi kwa sasa? Maana ya kwanza tayari imefeli.
Mentor, cool down.
Nawezaje kutulia wakati kwa sasa sijui yule jamaa atakuwa ameenda wapi?
Sasa nisikilize. Kwa sasa huyo jamaa atakuwa amekimbia na ameenda mbali sana.
Hilo nilikuwa najua kabla.
Safi sana. Unaona hawa?
Ndio.
Da, yaani maisha yamekuwa magumu sana. Kaka naye mara aje mara asije. Mungu tusaidie sana, maana haya maisha ni magumu.
Kwani hawa watu ni akina nani?
Hawa ni watu ambao niliwatuma wakamshawishi Vado auze ile nyumba.
Oh, safi sana. Sasa acha mimi nikawakute.
Sawa, uhakikishe haufeli kwenye hili.
Gido, Gido, Gido. Nasikia mlango unagongwa huko.
Si uende ukafungua.